Hello, hello. Thank you for continue, just continue subscribe my YouTube channel. Continue tufikishe 2K. Yeah. Kule pia Simeon FBI Kenya tufikishe 4K. That's the only way you can support this mission. And najua hautakosa data, mi najua hautakosa data na hautakosa pesa na hautakosa kazi. Yeah. So the reason why I'm here is hizi video zinanichanganya akili kabisa. Oh, huyu msichana amepatwa pale, kwani yeye msichana mkubwa vile amewekwa pale hata amuki, na nimeona tu akili yake bado ilikuwa sawa, ama aliwekwa hapa alafu watamkujia baadaye amoroge penye ameroga this guy Tycoon. So Senior Dave, mnafanya kazi safi na Mark na huyu kijana the Good Samaritan. Jana tulikuja vibaya, lakini nadhani kila kitu kitakuwa sawa, lakini mnafanana na huyo jamaa, sijui nyinyi my brothers, ndio tutajua tu. So the reason why I'm here is I want to talk about something here which ita najua mtashangaa, ai, what's happening? So mimi najua according to my view wenye naona mambo inaendelea, so called Officer Mark atapata transfer. Yes, hiyo siwezi kukudanganya, atapata transfer. The reason why atapata transfer, number one, oh, kumbuka the first day alikuja na ofisa. Yule ofisa alipewa afanye naye kazi, na huyu ofisa alikuja akarudi. Tunakumbuka vizuri. The kidogo kidogo he was handling this case for Tom's case and Ndolo and wakina Miriam, kina Stella, something like that. The way he handled this case, we found out that Tom alikula hongo. Tena Tom ndio alisababisha Fred akafukuzwa kazi. Tena Tom ndio aliua bibi yake, sijui kama alikufa mola au la. So ilikuja ikafika mahali Tom anashikwa. Na remember wakati ilisemekana Tom alikuwa na handle case ya Champi, Tom alikula hongo. Wakati Fred aliingilia, Fred akasimamishwa nini kazi. Nataka Fred akanini akafukuzwa akasimamishwa kazi. Na at the same time wakati the head of DCIO alikuja pale akaregesha Tom kazi, akaleta barua ya kurudi kazi. Hadi Dave akauliza, kwani huyu mtu mbaya ambaye anafaa afukuzwe kazi na aregeshwa kazi haje? Na mwenye amenisaidia ndiye amefukuzwa kazi, how comes? Hadi watu walichukia Fred kabisa with false things. So the following day yule mamake Miriam, mamake sijui Stella, amerudi police station ku demand mtoto yake. Ndio nani huyu mama Stella angeenda kule, inamaanisha hii case haingekuwa handled. So wakati mama Miriam alirudi, mama Stella alirudi kule, huyu DCIO akarudi, akaanza kuelezea story venye ilikuwa, venye ilienda, ikapatikana Tom bado anapatikana kwa hizi macases, unaelewa? So the following day, oh, Jonathan handed case to Mr. Mark, the DCI, the EACC, and the one of officer. So wakati alihandle case, DCI Mark, he found out that Tom ako na allegation mingi sana, hadi ikafika mahali Jonathan alitoa warrant of arrest, which I know by Kimoyomoyo alikuwa naona ungu mingine, lakini kulingana na investigation ya Mark ilipatikana Tom alikuwa na mistakes mingi zaidi. The same same case, Tom sasa akaanza mambo zake, akaanza mambo zake hadi mambo zake zote zikajulikana, eh? Zikajulikana. Sasa usidhani watu wako na furaha na EACC, kwa sababu huyo ICC amefanya mambo mengi sana. Ameshika Tom, ameshika yule kijana, ameshika Margaret, ameshika Macharia, ameshika watu wengi wao wakubwa wa Illuminati. So usidhani huyu Jonathan ako kwa hii nini hii organization, ako pamoja na hao watu na wale wako na pesa, wakisema nakupea 40 million, nakupea 50 million, wacha hii case, na sitaki kuona Officer Mark akifuatilia hii case, kwa sababu siwezi kudanganya. Officer Mark ni mtu ambaye huwezi mroga, si unakuja kumroga. Hiyo ni ndoto ya mchana. Officer Mark is the unrogable, huwezi mroga. Sasa the best thing this people will use, watampea transfer, alafu hata hizi cases zote they will be handed to the next department. Hiyo ndio kitu najua, hiyo ndio kitu najua. Mkidhani nadanganya, mtasikia soon Officer Mark amepelekwa Somalia, amepelekwa Mandera, amepelekwa Lamu, ama amepelekwa Nairobi, ama amepelekwa Nakuru, vitu kama hizo mbali mbali sana, hizi ili cases ziishe. Hiyo nakwambia for real, itakuwa hivyo. Unajua hii dunia lazima usome akili za watu wenye, unajua pia officers, most of police officers hafai kunikwa kwa kamera. Hiyo ndio kitu najua. So najua they can't hawezi wapea sijui suspension, sijui wanamfukuza kazi. No, kitu watafanya hapa watampea transfer. Nakumbuka yule police alikuwa anasaidia Dave ka police kadogo huyo. Sasa alipigwa transfer wakati alisaidia Dave. So I'm very sure, I'm very very sure huyu Mark atapigwa transfer. Yes, otherwise kazi ambayo mmefanya kazi nzuri, Mungu akubariki. Continue subscribing tufikishe 3 2K.